Dhidi ya Simba bila kuruhusu goli. Kwa hiyo moja, kupitia mechi hizi mbili, vyombo vya habari, wadau mbalimbali wameripoti kwamba Steve Barker ni kocha bora kwenye nchi yetu sasa. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu kawazuia Young Africans mechi mbili bila kufunga goli. Sio kitu kirahisi. Yaani sawa sawa leo unakwenda kucheza na Real Madrid mechi mbili afu unawazuia wasifunge goli.
Mtani amepata kocha.
Wamtunze. Yaani mimi ningekuwa ni wao, ningeona kama vile kichaa ama mtoto wa maskini kaenda shambani kaokota fuko la dhahabu. Lazima waitunze. Lazima waiogelee. Na naamini kwa projekti waliokuwa nayo, wakiendelea kumwamini Steve Barker, msimu ujao wa CAF Champions League simulizi zitakuwa ni za hatari sana kwa Simba.
Dossa, hujanijibu kuelekea sasa hiyo mechi ya Mei 5, Mei 3, 2026 hapo. Tuna siku mbili.
Yes, ndio.
Pressure ipoje?
Pressure inabaki ile ile. Yanga ili ashinde,
Kwamba Yanga ataingia kwa kujihami ama Simba ataingia kwa kujiamini zaidi?
Yanga amepewa tahadhari kubwa sana na Simba. Si tu kwa kufungwa, lakini kwa namna Simba alivyo dominate ile mechi. Kwa namna ya Simba alivyomsurprise Yanga. Yanga mechi ijayo lazima ingie kwa tahadhari kubwa kujua kwamba Simba hivi sasa sio underdog kwake yeye. Lakini Yanga kama akiendelea kwa kujiamini, mimi naona kabisa Yanga anaenda kupoteza mechi ya pili.
Kama akienda kwa kujiamini.
Anapaswa kuwa na nidhamu kubwa dhidi ya Simba Sports Club.
Bwana Dossa, nikushukuru sana, bila shaka tutazungumza zaidi kuelekea tarehe 3 ya Mei.
Asante sana.